Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga sasa anasema kwamba hajapokea barua yoyote kutoka kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na madai ya kuvunja sheria kwenye uteuzi na ajira za kaunti.
Wanga akizungumza na runinga ya Citizen amesema kuwa kila kitu alichofanya kwenye uteuzi wa maafisa wa kaunti alishauriana na bodi ya uajiri ya kaunti yake ya Homa Bay.
Na bado kwa hivi sasa tunasubiri upande wa gavana wa Meru Bi Kawira Mwangaza.
Na tukiendelea mbele, mtazamaji, ni kwamba watu wawili wameuawa huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya katika makabiliano ya mgogoro wa ardhi kati ya wakazi na walinzi katika shamba la Njiru
Ageria Kasarani, kaunti ya Nairobi. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu na ambao walifurushwa kwa nguvu kutoka kwenye shamba hilo mwaka jana walipata pingamizi kali kutoka kwa walinzi waliokuwa wakilinda ardhi hiyo, jambo lililoacha maafa kutoka pande zote mbili.
Waliojeruhiwa walikimbizwa hospitali ya Mama Lucy kwa matibabu, mmoja akiwa amekatwa vidole. Wakazi hao wanaiomba serikali kuingilia kati ili waweze kurejeshewa ardhi yao.
Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilibomolewa ya 4.2 million, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday. Kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi.
It's only the court order. And I require that court order. If somebody has a court order, bring it. I don't have any problem. I will just do what is required of us, and then we give you the total support. If there is no court order, you are not justified to come in and start creating chaos within this area. And I'm cautioning you. You might be lucky, because if we face one-on-one, the law is very, very clear.